Akizungumza kwenye ufunguzi wa semina elekezi ya ufugaji samaki, mwakilishi wa TAFIRI nchini Siwema Ruvanga amesema wafugaji wengi nchini wamekuwa wakifuga samaki kwa njia za kienyeji na matokeo yake wamekuwa wanufaiki na ufugaji huo kutokana na uzalishaji kuwa mdogo na samaki kudumaa. Luvanga anasema wameamua kutoa mafunzo hayo kwa wafugaji wa wilaya ya Mbarali kutokana na kuwa wilaya yenye idadi kubwa ya watu wenye udumavu katika mkoa wa Mbeya licha ya kuzalisha chakula kwa wingi.
Lakini katika swala lile la ukosekanaji wa samaki, tunajua sasa hivi population ya watu inaongezeka sana, na kadri watu wanavyokuwa wanaongezeka, ina maana na mahitaji ya samaki yanakuwa makubwa. Lakini hapo wakati watu wanaongezeka, yale mazao kwenye maeneo yetu ya asili, kwenye mito, kwenye mabwawa, kwenye maziwa, upatikanaji wake unakuwa unapungua mwaka by mwaka. Ndio maana sasa hivi tuna washawishi hata wale ambao walikuwa wanajihusisha na uvuvi waingie sasa kwenye ufugaji. Lakini katika ufugaji basic lazima wajue namna ya upatikanaji wa chakula katika mazingira rahisi, na ili waweze kuzalisha katika mtaji ambao ni wao wanauweza.
Katibu tawala wa wilaya ya Mbarali Michael Semindu anasema ili kupunguza udumavu katika wilaya hiyo wameanza kuhamasisha wananchi kujikita katika ufugaji wa samaki kwa njia ya kisasa.
Tunasahau samaki. Kwa hiyo ukiacha fursa hii ya kibiashara ambayo wenzetu mnayo, lakini mnayo fursa kubwa ya kwetu ya kutusaidia kwenye lishe, lakini kukuza jamii ya watoto wetu kuwa watoto bora zaidi. Kwa hiyo kama watoto wetu wana udumavu kwa maana ya tu hawali vizuri, maana yake tunategemea kutokuwa na watu bora baadaye. Kwa hiyo sehemu muhimu ya kwenu wazee wangu, ndugu zangu na vijana wenzangu, ni sehemu ya kutengeneza kizazi kijacho kupitia biashara ya samaki tunayofanya kupitia mafunzo haya.
Ofisa wa mifugo na uvuvi wilaya Mbarali Agostino Lawi amesema kupitia sekta ya uvuvi wilaya imekuwa ikizalisha tani 25 kwa mwaka 2019 2020 na kukusanya mapato ya shilingi milioni 10.
Lakini mpaka ninapozungumza sasa hivi tuna zaidi ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo ni ongezeko karibu mara tatu mara nne ya kile tulichokusudia.
Kwa upande wa wachuuzi na wafugaji wa samaki, wanaelezea changamoto wanazokumbana nazo wakati wa kufuga na kusafirisha samaki hizo.
Makimuulize hapa shida nayo anayoiona kwenye nani, anauza tu samaki jina, lakini samaki anakoitoa hakuna samaki. Samaki tulikuwa tunategemea ni huko ambapo sehemu kuna mto mkubwa huko chini Ruaha ambao tulikuwa tunavua toka mwanzo, lakini kwa sasa imekuwa kama vile kule sasa ni sehemu ambayo haiendeki.
Mfanyabiashara wa samaki lazima uwepo na leseni la biashara ya samaki, lakini wakati huo tunaambiwa tena tuwepo na leseni la uvuvi au la ukusanyaji wa samaki. Kwa maana mimi naye kuwa nakaa pale sokoni natakiwa na leseni la ukusanyaji. Sasa swali, mimi nakusanya wapi kama hamna sehemu ya kukusanyia hizo samaki? Yani kwa maana ya ununuzi, natoka hapa naenda Forodhani kununua samaki.
Mtutafutie labda vyakula ambavyo vinaweza kuwa nafuu nafuu ukilinganisha hizo soya, dagaa ni basi. Ukija
Kwa kweli kazi ya ufugaji ina changamoto zake nyingi. Mfano kwa mwaka huu nafikiri hatutapiga kelele Mungu alivyoleta haya maji. Watu wengi wamekwama na wameua mabwawa kwa ajili ya ukame ulituathiri sana huko nyuma.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Tunazidiwa kuja kutoa mafunzo kama ambavyo.